Huku lazima aje, kwa sababu huku ndio tunakutoa tukupeleka kule. Yaani huku ndio tunakufanyia ukatili wa kijinsia. Huku tulimfanya Simba msimu uliopita ashike nafasi ya tatu aende shirikisho. Akwenda shirikisho kama bingwa, alienda shirikisho kwa sababu ni nafasi ya tatu. Hiyo nafasi ya tatu ameipata katika ligi ya ndani. Unaelewa sijui? Na kule una shirikisho sisi ka standard duniani na Afrika. Yaani leo Yanga hawezi kujisifia eti timu imeenda robo finali akamuonea wivu wakati yeye amecheza finali ya shirikisho. Mafanikio ya Simba kwa wao robo finali ndio mafanikio, ndio maana unaona mtaani wanashangilia kama chizi ambaye amegundua jala jipya. Kwa sababu mtu mwenye akili timamu hawezi kukaa mbele za watu akasema eti niko robo finali ya shirikisho, wakati kuna janaume duniani la Afrika limecheza finali. Wewe robo finali. Ndio maana inawezekana kwa neke simu kwa kidogo. Mdogo wangu wewe hujui. Miaka 6 ya Mo Dewji akiwa ndani ya Simba. Miaka 6 ya Mo Dewji. Simba mafanikio yao ni robo finali peke yake. Miaka 3 ya GSM Ghalib Said mafanikio yake ni makubwa kucheza finali. Nakuuliza wewe Alhaji pamoja na ndugu yako wewe Baraka, timu iliyocheza finali na robo finali nani bora? Unaogopa nini?
Unasema?
Nakuuliza, Mo Dewji tangu amewekeza ndani ya Simba 2018, mafanikio yake makubwa yanayotambaa mtaani ni Simba kuishia robo finali. Ghalib Said Mohamed amewekeza Yanga ndani ya miaka 3, mafanikio yake makubwa amecheza fainali. Nakuuliza wewe, alicheza fainali ya shirikisho nani mkubwa?
Watazamaji watajibu.
Sasa unabaki kuumizwa kuja kuuliza swali. Sikiza mdogo wangu. Yaani wenye mpira wao FIFA ndio baba wa mpira duniani. FIFA wamekuja na takwimu. Wamekuja takwimu. FIFA wameuliza CAF, wakamuuliza TFF, timu gani bora imechukua vikombe vingi katika ardhi ya Tanzania? TFF na CAF wamesema timu bora ni Yanga. Hizo FIFA akachukua kwenye data zao wakapeleka. TFF wakaulizwa na FIFA na CAF, timu gani ambayo imechukua ngao jamii mara nyingi pamoja na kombe la FA, akasema ni Yanga. CAF akachukua wakapelekea FIFA. FIFA wakaja na takwimu chini ya Fredro, chini ya katibu mkuu Hamas, wakatengeneza mkeka wa timu bora duniani. Leo FIFA wenye mpira wao unasema Yanga nafasi ya 9, Simba wako nafasi ya 15. Unanielewa? Kwa tafsiri ya haraka haraka, yani mpira wao FIFA wanajua Yanga ni bora kuliko Simba. Unaenda wapi?
Endelea, endelea mwalimu. Simba? Lakini Simba ndo anazidi kuwasema kwamba nyinyi mmeishia robo finali.
Ah, no. Sikiliza, sisi sikiliza mdogo wangu.
Mmeishia makundi.
Alaji, yani wenye mpira wao FIFA wamesema ligi ya Tanzania iko nafasi ya 4. Unanielewa? Nafasi ya 4. Na kuuliza wewe, timu ambayo iko nafasi ya 9 na timu ambayo iko nafasi ya 15, timu gani ambayo imetoa mchango zaidi, mkubwa zaidi?
Kwenye takwimu maana yake hapo timu iliyoko nafasi ya 9 hapo itakuwa ni bora zaidi.
Ndio maana Yanga tunasema ni nembo ya Tanzania, ni nembo ya Afrika. Yaani leo TFF na Tanzania wanafurahi ligi nafasi ya 4 kwa ubora. Mchango huu wamechangia Yanga. Wao ukasema sisi tumeshia makundi. Nataka nikuulize wewe. Inawezekana hujui mwanangu mdogo wangu Alhaji. Miaka yote Yanga ambayo anashiriki mashindano ya kimataifa, aidha klabu bingwa au ameenda shirikisho, Yanga ni bingwa ndani ya nchi. Miaka hiyo 6 unasema kwanza Simba hajaenda 6 mara 6 mfululizo. Inawezekana nyie mnapoteshana tu, inawezekana mjui. Simba alienda 2008, 18, 19, alienda kwa mara ya kwanza akapigwa bao 4-1 TP Mazembe. Uongo kweli? Alivyokuja 2019 na 20 alifanywa nini? Akutoona Udisongo. Hiyo utasema ameenda mara 6 mfululizo? Utasema alienda mara 6 mfululizo? 2020 na 21, 2020 wanaenda robo finali, 2021 wanakuja kutuona Jwaneng Galaxy. Ushasahau wewe? Sikiliza, hakuna timu katika ardhi ya Tanzania ambayo imeenda katika mashindano ya kimataifa kama bingwa na imeenda mara 3 mfululizo ni zaidi ya Yanga. Ndio maana Yanga FIFA wameitambua nafasi ya 9 kwa ubora. FIFA wakaitambua Simba nafasi ya 15 kwa ubora.
Kwa sababu wanajua katika hali za Tanzania akiulizwa timu gani timu bora, timu gani bingwa mara nyingi, timu gani amezifunga timu zingine zote mara nyingi, hatakwambia ni Yanga. Kwa wenye mpira wao wanajua kama Yanga ni bora kuliko klabu yoyote katika ardhi ya Tanzania.
Mwalimu, tumalize na hili. Ushindi huu wa leo ambao mmeupata unaleta ishara ya namna gani kwenda kutetea ubingwa wenu? Maana miaka 4 mfululizo kwenye kombe la FA hamjafungwa mechi yoyote.
Kwanza huu ushindi sio mgeni kwa macho wa Tanzania.
Watano.
Yaani watano sio mgeni. Kama unakumbuka tarehe 5 Novemba 2023 Simba walipigwa bao 5 na Yanga kama hawa vitoto. Kwa vitoto visifadhaike wala wasihuzunike, kwa sababu wanaingia katika kundi ya timu ambayo ipigwa bao 5. Kwa leo Yanga ishinda bao 5, maana yake sio story mjini. Kwa sababu kama kuna mama lao limepigwa bao 5 na hivi vitoto limepigwa bao 5, kuna ubaya gani? Kwa sisi hili kombe na sisi tukasema malengo yetu, kombe lazima makombe yote ambayo yalikuwa ni mali yetu atetee. Ngao jamii haikuwa mali yetu tukapokonya. Hii mali yetu atakao tutetee. Ligi kuu lazima ndio principle ya kokote duniani. Baada ya kuchukua hivyo vikombe ndio mwisho wa msimu tuulizane. Hauwezi kusema bora una hata kikombe cha chai mwenzako na vikombe viwili na ngao jamii na Toyota Cup. Wewe ubora huu uko wapi? Ndio maana serikali ya Mapinduzi Zanzibar wakaona hawa sio bora, kile kikombe ambacho kwa miliki, kikombe cha muungano. Au sawa?
Cha muungano kile wamshinda ule muungano.
Muungano mwaka huu anakitoa tena za national team.
Acha tani. Basi mwanangu tukutane kwenye ligi kuu.
Shukrani, wataingiza timu. Waambie tarehe 3, tarehe 8 Machi.
After tarehe 8 mwezi Machi unakumbuka nini?
Super Bernard Morrison chetu chetu. Hawezi kuingiza timu wewe. Hawaleti. Wakileta timu. Wewe utakuwa wewe, atakuja Mzalamu yule bonge. Kuna nani mwingine bigi bigi?
Bigi bigi bigi.
Ile bigi la Simba lile.
Na bigi wa Chalinze.
Watakuja hapa. Hapa bega nitaweka.
Wote.